Kule South Africa mimi nilikuwa naishi tu nalea watoto wangu, na baadaye nikaja nikamuomba mtoto wa yule mke mdogo kwamba nilimuomba kwa kuona kwa nini yeye yuko Tanzania peke yake, nikamuomba ni mlee. Na kupitia hilo pia ningependa kumkumbusha Mwaka, aliniambia ni wema mkubwa sana ambao nimewahi kumfanyia, akisahau nimkumbushe.
Ndio.
Kwa hiyo Yes.
Akisahau mkumbushe. Alikwambia akisahau mkumbushe
mara kwa mara. Kwa hiyo kupitia hata hii interview naomba nimkumbushe kwamba kwa kile kidogo nilichokifanya sistahili adhabu ambayo ananipa. Kwangu mimi naiona hii sasa hivi ni adhabu kubwa, sina amani, naweza kupata depression, naweza kupata pressure, naweza vidonda vya tumbo, watoto wangu na wahesabu kama wameshakosa baba wa karibu naye, wakinikosa na mimi sifikiri kama itakuwa vizuri.
Itakuwa mbaya. Pole sana.
Sasa hivi nahitaji amani zaidi. Na ningependa kulisema hili, labda nipige magoti kabisa Mwaka anisikie. Kama shida inakuja kwenye upande wa mali au kitu chochote ambacho anahisi niko nacho, niko tayari kumpa kila kitu, lakini baki na amani yangu, nile watoto wangu. Mimi na yeye tumefika mwisho, na sio wa ugomvi. Natamani uwe mwisho wenye amani. Natamani kama kuna kitu chochote anakihitaji aniambie ni njia zipi nipite. Lakini kitendo cha kufika mahali na kuanza kupelekana polisi, kufika mahali na kuanza kutengenezeana kesi, naweza kusema kufika mahali na kuweza kudhalilishana kwenye mitandao, kwa sababu Watanzania sometimes wanazungumza kile ambacho mtu anahisi anaweza kuongea, lakini mama zetu, dada zetu, ndugu zetu, haya nayopitia mimi wanayapitia. Na hata wewe kama ni mwanaume, kuna siku unaweza ukawa na mtoto wa kike, mtoto wako akapitia hiki ambacho mimi napitia, mke wako, mama yako akapitia hiki ambacho nakipitia. Kwa tusitumie mitandao ya kijamii vibaya, tukaondoana kwenye mstari. Kwa hiyo namuomba sana Mama Samia kama ananisikia, angalau hata atoe sauti yake juu ya hili. Naomba viongozi wa serikalini, naomba viongozi wa nchi, naomba viongozi wa dini wanisimamie tu niweze kuwa huru na mimi, kwa sababu sasa hivi hata hapo nje kipaki gari muda mrefu, labda nimetoka, utakuta familia yangu inanipigia simu, kuna gari imepaki muda mrefu, labda kuna jambo fulani. Kwa hiyo tunaishi kwa mashaka, tunaishi kwa wasiwasi. Tumebakisha siku 8 ambazo hatujui tutafanywa nini.
Pole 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 sana, pole sana. Okay.